Sasa kuna video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha msanii kutoka Nigeria, namzungumzia BURNABOY, na video hiyo imezua taharuki kubwa sana kuhusisha yeye na muonekano wake ule ambao ameonekana katika video hiyo ni kutokana na namna ambavyo anavyotembea katika hiyo video, anavyoonekana, namna anavyotembea, ule muonekano wa kutembea umeleta picha tofauti hususani kwa Wanigeria na ulimwenguni kwa ujumla. Na hii imekuwa kitu ambacho wameunganisha matukio ambayo yalikuwa yakimhusisha yeye BURNABOY pamoja na msanii kutoka Marekani, namzungumzia Puff Daddy aka P Diddy. Sasa msanii huyo ambaye alihusishwa na vitu kadhaa ambavyo vilitokea katika nyumba yake, na moja matukio ambayo alikuwa akihusishwa ni pamoja na masuala ya ushoga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa muonekano wa BURNABOY, namna ambavyo anaonekana kwenye video hiyo, Wanigeria wengi sana wamemlaumu kuhusiana na hiyo video ya kwamba ule mwendo au ile style ambayo anatembea ni ya kishoga, si style ambayo ni nzuri, hususan ukiangazia yeye ni mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta taswira tofauti hususan kwa wapenzi wa music, kinazungumzia wafuatiliaji wa burudani na wanaomfuatilia, yanamaanisha mashabiki zake BURNABOY wamechukizwa na muonekano huo wa msanii huyo na kusema kwamba kitendo hicho si kizuri na huenda ukawa na uhalisia wowote ambao ulikuwa ukimhusisha yeye BURNABOY pamoja na msanii kutoka Marekani, yani P Diddy, ambapo walihusishwa kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimeleta taswira tofauti kama unavyoona kwenye hiyo video kwa namna ambavyo BURNABOY anavyotembea ni inaonyesha kama mtu fulani hivi ambaye Waswahili wanakuambia sasa hivi mtu ka left group, yani akiwa ka left group anamaanisha kwamba mtu ambaye anajihusisha na jinsia fulani ambayo si jinsia halisi kwake, yani labda mfano jinsia moja, yani kujihusisha katika mahusiano ya jinsia moja. Kwa BURNABOY naweza kusema kwamba hii huenda ikaenda viral zaidi na ikatafsiriwa kwa ukubwa zaidi endapo akikalia kimya kuhusiana na sakata hili ambalo linamhusisha na video hiyo ambayo ikionekana ikimzungumzia negatively kuhusiana na namna ambavyo video hiyo ambayo ikimhusisha yeye na kuleta utata mkubwa sana kuhusiana na swala lake lile la P Diddy pamoja na yeye. Kwa hiyo ni kwa namna gani msanii huyu anaweza akaliweka sawa swala hili na kuhakikisha anawatoa hofu mashabiki zake, kwa sababu tayari limeshakuwa kitu ambacho ni tatizo kwake, hususan kwenye engo yake ya music, na hatujajua kama ilikuwa ni makusudi au ni kitu ambacho chenye uhalisia na vile kinavyohisiwa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe tuweke maoni yako hapo chini ya video, ni nini ambacho nakizungumzia kuhusiana na namna ambavyo video hiyo ikimuonyesha msanii huyu.